Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama ndugu mtazamaji. Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ile gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo avuta kiungo fundi, bila kusahau mechi ijayo ni Simba versus Ruvu Shooting ambayo game itapigwa siku ya Jumapili tarehe 8 saa 10 kamili, saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Huku nako Adebayo mambo freshi, Boko akwa kisiki mahakamani. Okay, na hapa nasema kwamba Benzema na rekodi zake UEFA. Okay, hiyo ni Benzema na rekodi zake UEFA. Hapa nasema katika TPL kesho Jumamosi ni Azam versus KMC ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku kule jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Azam Complex. Okay, hapa inasemaje? Ramani ya ubingwa ipo hivi, Yanga ya tua na mikwara. Okay, hiyo ni Yanga versus Prison katika ligi kuu bara ambayo game itapigwa Mei tarehe 9 saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, naam. Mezani na kuta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wabunge 19 wapewa mwaliko baraza kuu Chadema wafunguka. Okay, na huko nako Rostam Aziz aweka mkakati mpya kule Tigo. Okay, na Nyalandu naye asema the Royal Tour ya Samia inaribeba taifa. Okay, hapa nasema kwamba makali bei ya mafuta ya kaza, hao ni wabunge wa Charuka wakitaka hatua za haraka kupunguza makali mtaani, hali tete daradara za Goma. Januari aeleza hatua zinazochukuliwa na serikali. Okay, bila kusahau vigogo MSD kubanwa kwa ubadhirifu, hao ni vigogo wa MSD kubanwa kwa ubadhirifu. Naam, huko nako waziri atangaza siku 7 madedi kutetea ajira zao. Okay, naam. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndo gazeti ambayo nalo katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba bei ya petroli kila kona, kilio kila kona, wabunge wa Charuka wazitaja Zanzibar, Zambia na Kenya, serikali yajitetea, Chadema NCCR mageuzi watia neno, huku wenye daradara bodaboda bajaji wafanya mgomo. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mapya yafichuka awamu ya 5, ndege zetu 2 zilishikiliwa Canada kwa madeni. Taifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako aua mwanamke mwanawe akidaiwa kung'oa karanga kwa njaa. Aua mwanawe akidaiwa kung'oa karanga kwa sababu ya njaa. Okay, naam, hiyo ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Real Madrid yatinga fainali ubingwa kule Ulaya, huku nako Sheikh Mansour wa Manchester City na mabilionea wa Urusi. Okay, naam, siku 17 za Yanga kumaliza kazi, yasisitiza ubingwa ni suala la muda tu. Okay, huku nako nchi 8 zathibitisha CECAFA wanawake. Naam, huku nako kombe la dunia kutua nchini, kombe la dunia kutua nchini. Nayo Tanzania Ethiopia zatinga raundi ya mwisho kufuzu kombe la dunia. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku ndio ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wanawake 3,000 wanapata fistul kwa mwaka nchini. Okay, huku nako mbunge awataka wasimamizi wa miradi kuwa wazalendo. Kuna kwa wawekezaji Norway, Uingereza waitwa sekta ya miundo mbinu. Naam, hapa nasema kwamba gharama za maisha sasa pasua kichwa. Majaliwa asema serikali inatafuta njia mbadala kuzipunguza na aongoza kikao nyeti, ataka Watanzania wawe watulivu, njia mbadala ya uigizaji mafuta zaja. Okay, naam. Huku nako waajiri wanaodaiwa WCF wapewa msamaha wa riba, naye waziri afafanua hoja za wabunge kuhusu mafuta. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa.
Wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba akili zote kombe la shirikisho, huku nako Coca-Cola kuleta kombe la dunia nchini Tanzania. Wao ni Coca-Cola kuleta kombe la dunia nchini Tanzania. Naam. Hapa Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambayo ninalo katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa inatujuza kwamba mbivu mbichi rufani hukumu ya Sabaya leo. Okay, tena kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku anasema kwamba wabunge wacharuka kupaa bei ya mafuta. Hao ni wabunge waweza kucharuka kwa kupaa bei ya mafuta. Okay, naam. Ajira hapa sema waziri mkuu aanika upigaji na ufisadi ununuzi wa vifaa tiba. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo inatupasha kwamba Shai Rose ajipanga kuibeba Chaneta, huku nako Coca-Cola yalileta tena kombe la dunia nchini, bila kusahau Yanga Simba Yanga zataja mwelekeo ni kuelekea Dar es Salaam katika msimu huu wa mwaka 2021 2022 ambao sasa nini. Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani unapata taarifa kiundani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Polepole asistizwa diplomasia ya uchumi. Okay, huku nako halmashauri za kusanya 78% ya marengo. Huku nako serikali bunge wakuna vichwa bei ya mafuta. Hiyo serikali yatangaza ajira milioni 2.500,000 za sensa. Wakurugenzi halmashauri 5 rasi na kujieleza. Okay, huku nako udhibiti uhalifu kipaumbele cha kwanza mambo ya ndani. Okay, naam, bila kusahau sekta serikali bunge wabunge wakunwa vichwa bei ya mafuta, au ni wabunge wataka tozo ushuru vipunguzwe. Hivyo spika atoa siku 5 itolewe kauli ya Januari, ataja mikakati. Okay, naam, huku nako Kassim Majaliwa anasema acharuka ufisadi MSD. Okay, naam, habari leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Diana Nyange ajipanga kurudi vipi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Huku nako Simba ubingwa basi tena. Huku nako Mbeya Kwanza ya jikongoja, naye Kaze asema waliokosa bahati walikosa bahati kule Kigoma. Naam, Uhuru Vijijini ndio gazeti ninalo katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba hotuba ya bajeti Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imo ndani. Hiyo hotuba utaipata katika gazeti lako hili hili la Uhuru, bila kusahau CCM kuibana serikali mfumo wa elimu. Huku nako neema ya Royal Tour ya sherehesha wananchi sikukuu ya Idi kule Zanzibar. Naam, hapa nasema sakata la kupanda bei mafuta ratinga bungeni, serikali yataja hatua 5 za kukabiliana nayo, mkakati wa muda mfupi kuwasilishwa wiki ijayo. Okay, naam. Hapa nasema serikali yatangaza ajira za makarani wa sensa da Dodoma vinara ukusanyaji wa mapato. Okay, hapa tukiona huyu ni waziri wa nishati, hiyo ni January Makamba. Hivyo sasa anasubiriwa na yeye aweze kutoa kauli yake baada ya sakata la kupanda bei ya mafuta kutinga kule bungeni. Okay, Uhuru ni kugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba nchi Tanzania inakuwa nchi ya 9 barani Afrika kutembelewa na kombe la dunia. Hivyo serikali ya furahi kombe la dunia kutua nchini. David Trezeguet wa Ufaransa kutua nchini na kombe hilo Mei tarehe 31.
Naam, huku nako kumekucha, Dr. Tulia Marathoni. Okay, Yanga Sports Club nayo matumaini ni kibao, au ni Dar es Salaam Yanga African. Daily News ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba government mull over fuel prices relief house calls for short term yesterday to caution consumers. Okay, naam, Samia Scotland hold tax ahead of CHOGM. Okay, naam. Daily tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, kurasa zake za mbele inatujuza kwamba World Cup Trophy reigns in Dar es Salaam, huko nako Tanzania Eyes Region 4 Golf Congress. Okay, naam, The Citizen ndo gazeti ambalo ninalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba government will act over soaring fuel prices after fuel prices scored to new record high this week. Energy Minister January Makamba told the parliament yesterday that the government will act on factors that are within its control. Okay, naam. Hapa nasema Rostam invest in Tigo Zantel on the card. Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku hii ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, asubuhi na mapema mubashara kila siku na kuwa nakuletea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie Ijumaa njema na weekend iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.